Time ya story kibao right now kwenye Newsbeat kama kawa, na story ya kwanza ambayo tunaanza nao leo inatoka kwa Country Wizzy Gaddafi One More Time, ambapo jana kundi la hip hop la Fresh Boys walilipa kisasi baada ya Motra the Future, kama tulivyozungumza jana, kumdiss bosi wao ambaye ni Country Wizzy na wao wenyewe pia.
Okay.
Sasa Fresh Boys wakaona okay, so kesi si wenyewe tunaweza tukaingia pia studio na tukatoa diss vile vile, si unaelewa? So kama unakumbuka jana wakati Waambia akatuambia dakika 30 zilizopita kuna ngoma imeachiwa huko, si unanielewa?
Yes, exactly.
Yeah.
Ehe, so Fresh Boys wametoa diss inaitwa Mamako, sijui unanielewa, maalum kabisa kwa Motra the Future ambaye aka ni aka yake ni babako.
Kwa hiyo wao wameitwist. Wameigeuza kidogo.
Mamako.
Nimeona mpaka wametengeneza ni artwork ya kuvaa nguo za kike. You know?
Na ambayo hiyo cover yake yenyewe pia wimbo hapo inaonyesha sura ya Motra.
Motra
Yeah.
ana shape Motra.
Ala, wewe huyo. No, so before tuendelee na story, kwanza tukaisikilize hiyo ngoma kama hujapata nafasi ya kusikiliza. Sikiliza kwanza, alafu tukirudi tutakuja kumsikiliza Country Wizzy Gaddafi One More Time.
Look, yeah, semekosea paku baba yako leo anapigwa mande, naenda kama babu sia, weka mguu pande, unaleta mazoea na uijui kambi, hapa sio pa kuchezea bro.
So umesikia eh?
Umesikia eh?
Aha.
So, yeah, ngoma ndo kama hivyo ambavyo umesikia.
Moto umeona.
Mimi sitaki kucomment, sitaki kucomment, sitaki kulike, sitaki kushare. Kikubwa ni kwamba inasemekana kwamba Country Wizzy ndo ambaye ni kama amewapa hiyo go ahead Fresh Boys waweze kutoa hiyo ngoma.
Like kama amewatuma yani.
Like kama amewatuma kwamba unajua Country Wizzy anakuambia siku zote yeye ni father.
Malizana naye father.
So unajua father hawezi akaanza tena kuingia kuanza kubishana vitu kama hivyo. So watu wengi wanasemekana kwamba Country Wizzy ndo kawatanguliza kama Fresh Boys waweze waivae hiyo case.
Waivae kesi.
Tuko na Country Wizzy Gaddafi One More Time. Kwa inavyosemekana, yeye anazungumziaje?
Cha kwanza Fresh Boys ni mali yangu, umeelewa bwana. Mimi ndo mmiliki wa Fresh Boys, nikimaanisha wako chini ya I Music, you understand? Kwa hiyo product yote ambayo itakuwa inatoka ya wao inabidi sisi kama team tu support, na timu ya I Music imekuwa ni kubwa. Umeweza kuona Mona amekuwa akisupport, Babi Mia amekuwa akisupport Fresh Boys, umeelewa bwana. Kwa hiyo pengine tu labda inatafsirika kwa sababu ni ngoma ya diss imemlenga mtu, kwa watu wanaona kama wameshambulia. Hapana, sisi tumecollaborate kama vile ambavyo tunataka kusupport msanii yote, kama ambavyo tumecollaborate na Babi Mia nyimbo zake, lakini kilichotokea tu ni kwamba madogo wamereact kwa sababu Motra ameachia kibao cha dakika 7, unaelewa bwana, ambacho kimetaja majina ya watu wengi, almost wale rappers wote wakali ambao mimi naamini ndo wanafanya hii biashara ya muziki na kuishi maisha yao kupitia huu muziki, unaelewa. Kwa hiyo ameweza kuwataja wale wasanii wote potential ambao naamini kabisa wanaingiza pesa kupitia muziki wao. Kwa hiyo na yeye pengine anajaribu kuchip in. It's not bad, unajua, kwa sababu keki bado ni kubwa, hatuwezi kusema kwamba yeye hana nafasi ya kuingia katika huu mfumo ambao pengine amewataja hao watu, umeelewa? Kwa sababu ukiona unawataja watu pengine una deserve, wewe unajiona ni mkali kuliko hao watu, maana yake wewe pengine wanakubania michongo, wanawapa hao ambao unaona pengine ni maboya boya, umeelewa bwana, yeye kwa upande wake. Kwa sisi pia tuna accept hilo, sababu sometimes wanakuambia kufanikiwa, kuna mtu anabidi tu anaweza taka kunyea mradi tu apate hiyo fursa ya kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo we appreciate na tumependa, umeelewa bwana, kutufikiria, kututaja. Though mimi sikuwahi kuwa na matatizo naye, mimi sijawahi kumuimba, kumtaja, kumzungumzia, yani sijawahi. Mimi ninachojua Motra ni mshikaji tu ambaye huaga actually tuna nyimbo mbili ambazo alikuwa anataka kutoa, nadhani akatoa, alikuwa anataka turudie vocals upya sababu tulifanya long time kidogo, lakini bado ni kwa makali, kwa maelezo yake alikuwa anataka tuendelee kuzitoa. Hiyo ndio ilikuwa chat ya mwisho kwamba alikuwa ameniomba turudie vocals, umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo ghafla nakuja kuona kuna diss track, kwa hiyo amewahusisha pia na Fresh Boys. Kwa hiyo Fresh Boys wamereact kwanza kuona kwamba kwa nini katutaja huyu jamaa na sijawahi kumtaja, umeelewa bwana. Na kwa nini wamemtaja mzee na wakati sababu madogo wanajua lifestyle yangu, wanajua hata maisha yangu. Kwa watu walivyoniuliza nikamwambia mimi hapana, mimi sijawahi kumuongelea.
jamaa, lakini Madogo amereact. Madogo akasema sisi tunamjibu kwa sababu ametutaja, kwa hiyo sisi tunadili naye, na wao kama ni wasanii na hii ni game ya hip hop, ruksa kama Motra akaweza kututaja bila ruksa zetu, why not Fresh Boys wasifanye mambo yao? Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kikali na nimeipenda sana Fresh Boys, imekuwa short and clear. Unajua wazungu wanasema short and clear.
Lakini pia Country Wizzy amejibu kile alichosema rapa mwenzie Maarifa alichodai kuwa diss track au battle kibongobongo hazina mvuto, ni kama mambo ya zamani hivi. So kwa upande wake, mtazamo wake wa Maarifa, anadai kwamba hizi diss track au masuala ya battle kwa upande wa kibongobongo kama sio mchongo, hayana mvuto, pengine ni mambo ya kizamani.
Sio issue.
So yeye binafsi ana maoni gani kama Country Wizzy kulingana na mtazamo ambao ameutoa rapa mwenzie Maarifa?
At some point yeah, yani yuko right. Ndio maana tumeshangaa mtu kama Motra, mimi namwamini ni rapper mkali, anapanga vina, kama kaweza kupiga dakika 7 hilo lote, angeweza kutupigia ngoma mbili kali, unaelewa bwana. Moja akampa Mbosso ampigie kibao kikorasi fulani kikali, ya lingine hapo angenitafuta tena mimi na Moni tukampigia reverse kali, tafute Lunya nani nani, unaelewa bwana. Hao waliowataja wangempigia verse moja kali, tunaondoka, afu angeenda kujisifia kwamba nimewafunika, umesikia dude letu ambao nimefanya nao nimewafunika. Yani hiyo ndio ingekuwa kali kabisa, lakini kuliko kufanya hivi, sababu zinapitwa na wakati. Ndio maana sisi huwezi kukuta tunaweza, yani mimi huwezi kunikuta nikiingia studio bro ni muimbe mtu, yani no man, yani mimi hakuna mtu utamsikia katika maisha yangu ya muziki wangu na muimba, yani sijui tokeje. Kwa hiyo nadhani ni mambo ya kishamba, lakini sasa kwa sababu mchongo ndo ameshauanzisha na ameufanya na akiwa na malengo yake, kwa sababu huwezi jua, unajua kila mtu anachokifanya na malengo yake. Kwa hiyo pengine hii ilikuwa ni plani yake, labda pengine ni comeback au narudije upya, anafanyaje. Kwa hiyo sasa huwezi kuzuia, ndio kitu kishatoka, lakini ni mambo ya kishamba, umeelewa? Kwa hiyo sasa kama mambo ya kishamba na mtu ametaka kutoka, kuna mwingine ata react na mwingine ata react. Sasa Fresh Boys ni vijana wadogo, wao wanaona kabisa kwamba mbona kama anatupimia ametudisrespect, madogo atafanya, lakini sisi ni watu wazima, sisi hatuwezi kureact. Tunaamini kabisa yupo katika kutafuta ugali.